Shemeji, yule fundi achana naye. Yule fundi miausho achana naye, atabiriki kama askari wa zenje. Shemeji, nisikilize mimi ndo naye kuambia wewe.
Shemeji sikia, mi yule fundi aje kunifanyia ubabaifu, na kama ubabaifu anafanyia watu ambao hawajui. Yule fundi mimi yule namwamini 100%. Nimempelekea gauni langu anishonee na atanishonea. Sasa wewe unavyosema umwamini, yani hapa unaniacha njia panda, yani naona mazungumzo niachie.
Mimi nasubiri tarehe. Wewe umepeleka gauni la harusi kule?
Ndio.
Nakwambia siku ya harusi itafika na gauni halijawa tayari, kwa sababu yule ni mtu wa kona kona, hajanyooka yule fundi.
Tuwekane dawa.
Yaani unabishana mimi shemeji yako atakuweka ndao?
Tuwekane dawa.
Tusubiri siku ya harusi tuone kama na gauni litakuja au utavaa dera.
Bwana, mimi yule fundi ndo fundi wangu, ndo ananishonea nguo tangia nimekuja hapa.
Nisikilize mimi kwa mara ya mwisho. Kwani mimi na yeye aliozaliwa mtaa huu nani?
Wewe hapa.
Hata kwa mkaidi unisikie yule fundi ana mbamba asomeki. Sasa anaowafanyia wengine kama yeye hajawahi kukufanyia ndo atakufanyia. Nakwambia tarehe itafika, gauni la harusi halijawa tayari. Watu tuko hai hai kwenda ukumbini na mambo yatakuwa yameloa. Sasa mimi najitoa.
Yaani kwa hayo maneno yako unaniambia mimi hata siamini. Sawa.
Mimi naenda zangu mishemishe.
Haya, kwa hiyo baadaye.
Haya.
Ndio.
Fundi,
Eh.
nimekuja hapa na nimeacha shughuli zangu binafsi.
Mm.
Kwa nimekuja hapa kwa ajili ya meseji moja tu.
Eh.
Inawezekana uifungue na uisome hapa hapa sasa hivi.
Eh.
Kwa nini wewe idadi ya wanawake wanaoshona kwako imezidi? Halafu sasa wanawake wenyewe sio kwamba wako free, sio masingo mama, ni wanawake za watu.
Eh.
Hii inakuwaje hii? Una madawa ya mvuto au ni nini? Wake za watu utauawa fundi.
We bwana, nisikilize vizuri, naomba tusikilizane kwanza. Wewe umekuja hapa umekuja kuleta suti au umekuja kuleta maneno?
Hii kile nikiangalia kwenye kibanda chako nguo za wanawake zimejaa. Wanaume hupendi kuwashonea au ni nini?
Sasa sikiliza, yaani kauli kuja hapa kwa ajili ya kuniambia maneno, mimi nishakuelewa, lakini mimi sina hayo mambo. Umenielewa vizuri?
Wake za watu bwana, wewe ndo wateja zako.
We bwana we sikiliza bwana. Wewe kama umekuja na jambo la maana nyosha maelezo. Ila kama umekuja na mambo hayo mimi usinichanganye mimi. Mimi nina kazi nyingi za kufanya hapa. Wewe bwege nini?
Twende mbele turudi nyuma, kazi ya shemeji yangu usimcheleweshe. Kesho kutwa kuna mpunga mtaani kwetu, nataka nile mchele mimi. Ukimfelisha nguo usipompa kwa wakati, utagombana.
Sasa kama mtu katoa hela nusu, mimi nifanyie kazi kiweledi weledi hivi hivi?
Uwe mwazi unasema kwa mashemeji zake kama sisi tunajua.
Achana na mimi bwana, usiniletee mambo ya kijinga bwana. Wewe vipi bwana?
Fundi, lamba lamba uache wake za watu kaka.
Eh. Wewe bwana usinitibue. Wateja hamna kabisa yani.
Fundi Mambwende,
Ah, niambie.
Na kitenge changu nataka unishonee pambe, nikipita mtaani wenyewe watu wastuke.
Una kitenge?
Ehe,
Ah, unatakaje kwanza?
nataka unishonee mshono matata.
Mshono matata, mshono aina gani unautaka? Mshono.
Jina lake nikutajia utalijua wewe.
Na sasa mimi nisijue mishono jamani.
Niachie mwenyewe.
Niachie mwenyewe na ujua huo.
Ah, baba nataka nikipita mtaa mzima kila mmoja afanya hivi.
Eh. Basi tuanze kupima. Tuanze kupima na mikono kwanza, tuanze mikono.
Mwisho hapa
Mwisho hapo. Sawa. Hapa ni sasa nirudie tena. Hapo 27. Kwapa 27. Dada unakwapa we. Dada unakwapa kaa tembo.
nimezaliwa.
Ah! Kwapa 27. Unene 16. 16. Oh. Dada, mbona kama unanisogelea dada unataka kunikomoa? Ah.
Sasa utanipimaje kukaa mbali mbali? Kaa unavua samaki?
Dada jamani. Jamani kuna corona dada.
Mimi nimepima.
Kwa mimi sijapima. Au tubane hivi.
Yaani ibane ndi ndi ndi.
Utavaa kweli dada hivi eh? Hii inakuwa 64. 64. 64. Jamani kuna watu wanene jamani. Yaani nimekutana na watu wanene, wewe mnene bwana. Wewe umepitiliza sasa kuna unene.
Mamangu wakati ananizaa asubuhi anakula ugali.
Eh. Eh.
Jioni anakula viazi.
Eh.
Nisinenepe hiyo vipi?
Ah, yaani mama kashajifungua hapo ndo anaanza kula hivyo vitu. Ah, haya makubwa. Haya leo kuwa uyaone. Yaani nimekutana nayo. Ah, dunia ngumu hii. Haya hapa kwenye hips nafanyaje?
Hapo baba nataka ibane.
Dada taratibu basi itadondoka hii mita.
Sasa utapimaje fundi? Mbona unakuwa muoga muoga?
Dada, nipo kwenye kazi yangu jamani, lazima niwe muoga. Wewe vitu kama hivi vimekuja kwenye biashara yangu afikiri itakuwaje dada?
Na umekuja
Ah, kwa hiyo
tena tena kidogo. Hapo hapo.
dada, kama tunashona mpira. Eh, nimesahau. Ah, jamani.
Tatizo fundi una mambo mengi.
Ah, wewe unanichanganya sasa, sio mambo mengi, wewe unanichanganya vitu vyako. Wewe tunapimana rafiki yangu anikane pima kiwanja 40. 40. Dada wewe nguo hujai kununua nguo dukani eh? Kwa hapa nini?
Kifua umepima?
Kifua bado. Ah, jamani kazi ngumu hii. Kuwa uyaone.
Ah ah, hapo mimi sitaki nibane.
Au nataka iachie.
Ehe, iachie ili naniliu ile.
Upate ziwa. Unataka tatu zote zionekane. Tako?
Nikifanya hivi mama we.
Jamani, kuwa uyaone.
Hapa sasa fundi hapa. Hapa.
Uyache. Sawa. Hapo nilegeze.
Elekeza kidogo.
Mimi nilegeze na dada. Okay, hapo hapo eh.
Hapo hapo hapo.
Haya. 60. Jamani. Kazi hii 60.
Urefu.
Urefu nilikuwa sasa. Urefu. Urefu.
He he he, fundi Mambwende.
Dada.
Urefu vipi?
Hapa nataka nguo za kwenda nani kama walokole zile.
Mie. Mimi unavyoniona. Nivae nguo hizo?
Nilikuwa sijakuona ukigeuka pale. Jamani.
Baba pumwe.
Nipumulie chooni.
Hey, tena tafadhali. Nguo yangu nataka ishie hapa.
Hapa kwenye paja. Haina shida dada, hela yako tu.
Haya pima.
Hapa. Au hapa.
Shusha kidogo. Sasa umeona hapo? Hapo nataka ndo pachanue.
Iwe kama nani wala tausi. Anaujua wa mshono. Wa mshono aliushona nani Malkia Elizabeth wakati anaenda kuchukua tuzo za Oscar.
Basi nimemuiga.
Niona ni uigaji tu kwa sababu wabongo sisi hatuna hata mshono ambao tumeshona wenyewe. Tunaiga. Hapa kingine nilichosahau, labda nipime hii hapa, hii inaitwa hii ni kwa ajili ya kwa shakoo, labda kama utapata kitambaa cha kuja kufutia jasho ndio nimekipima.
Unajiongeza wewe fundi.
Hapa sasa dadangu hamna hela nyingi.
Bega.
Hapo 150,000 hapo.
Mambwende. Laki na nusu.
150,000.
Bwana, mimi laki na nusu sina.
Basi wewe utatoa uliokuwa nayo jamani. Maana unataka namba hii hapa, hii mwisho inaisha 14.
Nipe namba yako. Wala hata usijali. Nitakupa zaidi ya laki na nusu.
Jamani.
Kesho basi.
Haina tabu.
Haya.
Mama. Watu wameumbwa bwana. Sasa mtoto kama huyu hapa huyu sasa mimi kwa wiki akija hapa mimi siuzi wote umeisha. Sijengi. Au mwaka usijengi nakwambia. Sijengi. Mtoto rujua kabisa maskini ya Mungu. Ka. Sasa huyu akija wiki tu au mwezi mzima mi banda nafunga hili. Ndio maana mafundi hatujengagi. Sasa unashangaa mtoto kama huyu hapa, huyu kaolewa, hajaolewa, nachukua mimi naeka ndani, naoa kabisa mtoto huyu. Na akioa nguo zote namshonea yeye. Oh, nataka nani tata screen namshonea. Oh, nataka nani rangi mbili. Sawa, haina shida.
Hapo unavyoniona mimi nimekuja kufuata suti yangu.
Sasa unafuata suti ndugu yangu, unafuata suti, mimi niko njiani hapa. Nilikuja ofisini kwa ulikuwa unafuata suti yako.
Nimekuja ofisini nimekuta huko, ndo maana nikakufuata huko.
Sawa, hujanikuta lakini si nishakwambia kwamba suti yako kuna mapungufu. Ina mapungufu kibao kwamba inatakiwa ipatikane wavu, inatakiwa ipatikane kuna kitu kimoja kinatengeneza nani tupate na nylon kwa ajili ya kutengeneza layer ya kwanza afu na layer ya pili, kwa sababu una ile suti ukiweka layer ya nylon afu ukiweka na unani wavu kwa ajili ya kuepusha mbu kwenye
Hebu goja kwanza, goja kwanza. Wavu kwenye suti yangu vinaingiliana vipi? Naomba unisikilize fundi.
na
Naomba usicheze na akili yangu. Ninachohitaji hapa ni suti yangu. Ni muda sasa unaisha, sipati kitu.
wavu inasaidia sana kuepusha mbu asiingie kwenye koti. Pamoja na nylon inaepusha sana kuto kuloa kwa suti. Kwa mfano ukipita juani au kwenye mvua hautoloa ndugu yangu.
Nisikilize.
Naam.
Naona unazidi kubwabwaja. Sawa? Naona nahisi kama vile hatuelewani. Nakupa siku hizi.
Ndio.
Ngapi hizi?
2 o'clock.
Siku hizi.
Yes.
Jioni.
Yes.
Nataka suti yangu. Unaelewana?
Nimekuelewa sana.
Umenielewa? Ole wako.
Usiwe na shaka ndugu yangu, mimi kila kitu kitakaa sawa. Don't worry mwanangu.
Haya.
Kashone.
Sawa. Nisikilize basi ndugu yangu. Nisikilize baba. Nisikilize baba ndugu yangu.
Chaugwadu mke wangu. Kwani unaamua kunifanyia hivi? Kwani unaniletea mwanaume ndani ya chumba changu mimi ambacho naishi mimi na wewe mke wangu?
Mwanaume ni mpumbavu sana ye. Mwanaume gani ambaye hujui thamani ya mwanamke? Mwanaume gani ambaye hujui thamani ya mke? Mimi kila siku ni mtu tu wa kuumia kwa sababu yako wewe. Haujawahi hata siku moja kununulia nguo. Hujawahi hata siku moja kunigia shilingi 10,000 yako. Alafu unaniambia mimi ni mke wako. Mke wako ambao hujui hata huduma anaishi vipi? Anakaa vipi? Anakula nini? Alafu unaniambia mimi ni mke wako. Mimi naumia, nimechoka. Na mimi ni binadamu, nina moyo. Na mimi hivyo vitu vya nje navitamani kama wanawake wengine. Nitaishi hivi mpaka lini? Kwa nini unanifanyia hivi?
Mke wangu. Huduma tu, huduma tu, huduma tu ndo zimefanya unanisaliti mke wangu, eh? Yaani nguo tu ndo zinakufanya unamsaliti mmeo. Mimi nimeamua kukuchukua, nimekuweka ndani, nimekupa heshima ya mwanamke, unaitwa na mwanawake wenzako, mke mwenzetu, mke mwenzetu, kwa ajili mimi nimekuweka ndani. Kukosa mali na umaskini sio sababu ya mimi kunichiti. Eh? Mbona yeye hakukuhudumia kipindi kile ambako uko nje? Oya oya blaza. Unazingua mwanangu.
Mimi nilikuwa naenda kuchukua mabarafu bro.
Sasa alokuagiza mabarafu ni nani?
Mkeo ndo kaniagiza mabarafu.
Sasa nisikilize mjomba, mimi sio mgomvi wako kabisa. Mimi sipendi kugombana na wewe. Ila nakwambia hivi, kuwa makini na wake za watu, utaumia.
Sawa.
Mke wangu Chaugwadu, mimi nakuahidi. Nimejisikia vibaya kwanza, kweli mwanamke huwezi kukaa naye kama mdoli. Kuanzia sasa hivi nitajitahidi kupambana mke wangu. Nitahangaika kila kona, nitatafuta kazi za kufanya, nitatafuta hata vibarua. Heri nichekwe nje nabeba taka, lakini mke wangu ndani unapata unachokitaka. Mke wangu nisamehe.
Bro, sawa.
Ondoka.
Mambwende.
Kwaheri.
Twende bwana, tumekwambia nitakuhudumia.